Mazungumzo ya kutafuta mwafaka kati ya Rais William Ruto na kinara wa upinzani Raila Odinga yanaingia wiki muhimu, huku kamati iliyojukumiwa ikitarajiwa kukutana Jumatatu ili kutatua masuala tata na kuanza kwa majadiliano ambayo yanalenga kupatanisha serikali na upinzani. Mwanahabari wetu Grace Ng'ang'a ana mengi.
Wiki iliyopita kamati ya kiufundi ya mazungumzo ya maridhiano ilihairisha mazungumzo hayo kwa mara nyingine. Inatarajiwa kuanza hapo kesho ili kuanza mazungumzo rasmi ambayo yatajenga au kufeli mazungumzo hayo. Siku ya Jumatatu, kamati hiyo inayoongozwa na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka na kinara wa wengi bungeni Kimani Ichung'wah inatarajiwa kupokea ripoti ya maoni ya Wakenya iliyokusanywa majuma mawili yaliyopita kuhusu mazungumzo hayo. Baada ya kupokea ripoti hiyo, kamati hiyo itakuwa tayari kuanza mazungumzo baina ya pande ya serikali na ile ya upinzani kwa kutoa ajenda yao ya kwanza. Kamati ya kiufundi ilipokea maombi 142 za Wakenya kuhusiana na masuala tata ya mazungumzo hayo.
A total of 155 submissions that we have received, less what we call the double submissions, where you find they have submitted two copies, 13. So we have a total of 142.
Shughuli hiyo ya kupokea maoni ya Wakenya kuhusu masuala matano makuu ya mazungumzo ilifanyika wiki mbili zilizopita, huku kamati ya kiufundi inayoongozwa na aliyekuwa mbunge wa Ndaragwa Jeremiah Kioni na wakili Muthomi Thiankolu kupewa nafasi ya kupitia maoni hayo na kuandika ripoti itakayowasilishwa hapo kesho.
As you can see, dealing with 142 memoranda is quite a task. And we immediately after this, the technical committees will go into session and do as much as they can, so that by the time we meet on Monday, it will be heavy engagement.
The groups were way, way, way more. Groups and institutions actually were the majority. So we have given the technical teams an opportunity to go through this memoranda within the week.
Maoni ya Wakenya inatarajiwa kuboresha mazungumzo hayo ili kuwe na suluhu la kufaa kwa Wakenya. Kamati hiyo ya mazungumzo ina kusudi la kukamilisha mazungumzo hayo baada ya siku 60, lakini siku 17 baadaye mazungumzo hayo bado hayajaanza rasmi.
We're even asking the members of the committee take it upon themselves to cut down on any possible travel because time is restricted. It is strictly of the essence so that we can try to do justice to the task ahead of us.
Kwa sasa kamati hiyo bado haijaanza kuzungumzia masuala tata kama vile gharama ya juu ya maisha. Hata hivyo, ikiwa mambo yatatatuliwa kwa kasi ya sasa, ni hakika kwamba Wakenya watasubiri kwa muda mrefu zaidi ili masuala ya kijamii na kisiasa kutatuliwa kupitia awamu ya pili ya mazungumzo kati ya serikali na upinzani. Grace Ng'ang'a, KTN News, Nairobi.
Naibu Rais Rigathi Gachagua amewataka viongozi walioteuliwa kwenye baraza la mawaziri kupunguza makali ya maneno yao kwa Wakenya, hususan